Yesu. Beka basangala kwa mukhana wasoyi. Haleluya. Paka senia pasaka khote yani mtu wani nani? Aweso manyileta. Bwana asifiwe. Mukhana wasoyi niye wakila nacha khaito mala paka banja khondo makhira paka sai. Kuna wakati tulipokuwa naye mara akasema, "Papa, mimi nataka ukuje paka station." Akapanga ikakuwa. Asifiwe. Alipopanga Mungu akatia kibali. Aiwa amako ameita bana. Wesi karibu mama. Mimi kila mtoto wangu mwenye wa hapa mukangisianga sindu kama mtu alomene ne kubera nachile Buganda chisawadi chabwe chiliyo nibilile somanye nibyemba wechanga ese kisinyana womwana ose sibofu lilimanya noyoka sino nendiye ndamwabiku khubera bikali ali nabyo ndamwakho nzilekha balala ta. Unajua hizi vitabu kuna zingine ni nzito, kama kuna ile nimetoa ya prophecy, nafikiri hiyo ndio nitampa. Bwana asifiwe. Alafu pia mama kutoka Tabala pia utapokea chako, nitaandaa, lakini huyu atapokea ile time tuko na hapa, lakini ule akikuja Sunday disciple, kumbuka kufanya vile wewe unafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nimejifunza katika maisha yangu, usiwahi dharau kitu chochote wala mwenzako. Mwalimu amefundisha kuhusu kutii na mimi naongezea kunyenyekea. Unapojiweka chini na utii, Mungu akuinue, vitu vinafanyika. Kuanzia hiyo Thursday nimekuwa na wachungaji ambao tumekuwa wakija tusaidiane tuombe na wao. Wachungaji wetu wengi wanapitia shida, na ni kweli vile amefundisha washiriki, muombee wachungaji. Bwana asifiwe. Nyinyi mtuombee na sisi tusimame na nyinyi. Kuna wachungaji wanapitia challenges nzito mpaka hata akikwambia unaanza kulia, lakini ainuliwe Mungu wetu, kwa maana anasikia maombi yetu. Bwana asifiwe. Hiyo Thursday nilipikiwa Friday, Wednesday, Tuesday wakiniomba niende Machuele, na mata aliponipikia nikamwambia mata nimekubali. Hata akashangaa, just a short notice bishop amekubali, hakuamini mpaka waliponiona nimeingia kwenye shule. Bwana asifiwe. Na kuna